Na bandari kavu ya Naivasha iliyoko kaunti ya Nakuru inaendelea kuibua hisia kati ya wanasiasa kutoka kambi za Azimio la Umoja wa Kenya na Kenya Kwanza baada ya viongozi kutoka Kenya Kwanza kueleza kuwa watarejesha operesheni ya kupakia na kupakua mashehena bandarini Mombasa iwapo atashinda uchaguzi ujao. Akiendeleza kampeni zake katika eneo la Mai Mahiu, gavana wa Nakuru Bwana Lee Kinyanjui anayetetea kiti chake cha ugavana alipuuzilia mbali matamshi ya naibu rais William Ruto na kuhamisha huduma za bandari ya nchi kavu kutoka eneo hilo. Kinyanjui alieleza kuwa mradi huo wa shilingi bilioni 1 unatarajiwa kuajiri maelfu ya wakazi katika eneo hilo, hivyo kupanua uchumi wa mji huo wa Naivasha. Tayari mradi wa maji unaogharimu shilingi bilioni 1 umekamilika huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kufungua siku zijazo.
Wakipata mamlaka ya kuingia kuwa rais, wataondoa hii dry port irudishwe mahali ingine. Watu wa Mai Mahiu, mumekubali? Mumekubali? Hatuwezi tukakubali hiyo maneno. Ati hii pesa yote imeletwa hapa, barabara imetengenezwa, tumelete container inakuja kuwa cleared hapa, ikiondolewa hiyo kazi yote itaondokea. Biashara yote ambayo imekuja hapa Mai Mahiu itakuwa imeenda. Mimi kama gavana wenyu nataka kuwaambia hivi, nikiwa gavana wa Nakuru hatutakubali hii industrial park ifungwe.
Iko watu wanasema watatoa port hapa Naivasha, tuambie hiyo sahau. Nikiingia hiyo bunge, lakini hawapati nafasi kwa sababu baba atakuwa State House.
Na